Ni kwamba anakufanya uweze kujitenga. Hizo ni dalili ambazo utajua kabisa huyu binti au huyo kijana au huyu mtu ana matatizo, ana namna ambavyo adui anamtumia kwa namna moja au nyingine katika ulimwengu wa kiroho. Huyo mtu anakuwa anajitenga, anakuwa anaogopa, anakuwa na hofu, lakini pia anakuwa ni mtu ambaye hana furaha. Yaani kwenye maisha yake anakuwa hana furaha kwa sababu amezongwa na mateso, magonjwa na mambo mengine kwenye ajira, anatafuta ajira lakini hapati. Zifuatazo ni sababu ambazo zinawafanya mashetani au mapepo au majini mahaba yaweze kumng'ang'ania mtu. Jambo la kwanza ni kwamba kila ndoa yeyote duniani ina hati ya ndoa. Kwa hiyo adui anajua kabisa siku ambayo uliokota pete, siku ambayo alikuja kwa namna moja au nyingine kwenye maisha yako, kulikuwa na hati ya ndoa ambayo yeye anaijua katika ulimwengu wa kiroho. Wewe labda hujui, ila yeye anajua kuna hati ya ndoa, na ndio maana anajivunia. Anakuja kwa namna ambavyo yeye anataka. Lakini pia kuna baadhi ya tabia ambazo mtu unakuwa nazo na unakuwa upendi kabisa, lakini kumbe adui anakutengenezea namna hiyo ili uweze kuonekana haufai, lakini kumbe yeye anatafuta namna ambavyo atakufanya usiweze kuwa na kibali kwa watu. Lakini jambo lingine ni kwamba pete ya ndoa ukiiokota, hiyo pia inakuwa ni namna ambayo inamfanya huyo jini aweze kukung'ang'ania. Jini anakung'ang'ania kwa sababu una cha kwake, una pete. Kwa hiyo ndugu yangu, mpaka kutoka hapa kuna kazi kubwa sana. Mpaka kutoka hapa ni lazima uweze kujua una kitu gani ambacho unakimiliki cha shetani. Kwa hiyo kwa kupitia ndoto, cha kwanza utajua, lakini pia kwa jinsi ambavyo maisha yako unavyoishi, lakini pia kwa kupitia hata kwenye ukoo, ukichunguza ukoo wako, je, unaota majoka majoka au mizimu mizimu au una mambo mengine ambayo ni machafu kabisa unayaota? Haya yatakusaidia wewe kupata mbinu na namna ya kuweza kujikwamua kwenye hayo mambo ya kishetani. Hayafai kabisa, ni sumu. Ni sumu kabisa, hayafai katika maisha yetu, yanatuharibia kila kitu. Lakini pia jambo lingine ni kwamba ukiri wa ndoa. Ukiri wa ndoa. Na ndio maana nasema kwamba kila ndoa yeyote ile ambayo inafungwa ni lazima watu waweze kukiri. Aseme kabisa, ninakupokea wewe kuwa ni mume wangu au mke wangu ambaye mtaendelea kuishi mpaka kifo kiwatenganishe. Kwa hiyo ukiri huo unamfanya jini aweze kujivuna, aweze kujidai kwamba huyu ni wangu. Na ndio maana hata kama utaombewa sana, lakini tatizo haliwezi kutoka, kwa sababu chanzo cha tatizo kukijua ni kazi. Kwa hiyo ndio maana nasema hapa ninapoendelea kuongea, unaweza ukachunguza wapi kuna tatizo, ili uweze kujitatua, ili uweze kulitatua hilo tatizo, kwa sababu ni tatizo ambalo linatesa maisha ya wengi, hasa wanawake, hasa mabinti. Mabinti wengi sana wanaumia, mabinti wengi sana wanaumizwa, wanashindwa kupata haki zao kwa namna ambavyo adui anawatumia. Kwa hiyo kama ninaongea na mtu ambaye unanisikiliza muda huu, kachunguze kwenye maisha yako, chunguza kwa makini, utapata jibu. Ni mimi katika mada ambayo imepita, Getrude Komba. Karibu kwa like, comment and subscribe. Karibu kwa swali, lakini pia karibu kwa chochote ambacho unatamani kushare nasi. Mungu akubariki. Health life to you.